وبركاته.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Na hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote, na tunamuomba adumishe sala na salamu kwa kipenzi chake na kipenzi chetu ambaye hakuna nabii mwingine baada yake, mteule Muhammad mwana Abdallah. Sala na salamu hizo Allah zidumishe kwa hali zake na sahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema, Allah tudumishe sote miongoni mwao. Na karibuni tena msafara wetu huyu huyu wa kuzidi kujitadabburu na kujitafakari kwa wiki nzima iliyopita, yapi mema ambayo tumefanya, tuzidi kumwomba Allah tutakabalie kwa huruma wake na utukufu wake ya Jalal wal Ikram, na kwa mapungufu yote alijitokeza Allah azidi kutusamehe, na kwa utukufu wake atuthibitishe kwenye dini yake na taa yake, kwa kauli, vitendo, hisia na fahamu. Na mwenye wanafunzi wenzangu wapendwa kwa ajili ya Allah na nyote mashuhuri wetu mmehudhuria, karibuni tena msafara huu, na kama kawaida insha Allah tutaanza na matayassara min alquran ili insha Allah tuendelee na darasa letu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم آخر النبيين والمرسلين. أما بعد. Na hatuna budi kumshukuru Allah muumba viumbe vyote ambaye kwa neema zake hutimia mambo mema na hawatokuwa na mwisho mwema ila wale wamchao Allah. Tunamuomba Allah tudumishe sote kwa miongoni mwao, na hawatokuwa na uadui miongoni mwao ila wale waliozidhulumu nafsi zao. Tunamuomba Allah kwa huruma wake Arhamar Rahimin, na kwa utukufu wake ya Jalal wal Ikram, na kwa ukarimu wake Akram Akramin, atulinde na atuepushe kuwa miongoni mwa wale watakaodhulumu nafsi zao. Sala hizo na salamu tunamuomba Allah azidumishe kwa yule ambaye hakuna nabii mwingine baada yake, mteule Muhammad mwana Abdullah, ambaye ndiye wa mwisho wa mitume na manabii. Sala hizo na salamu Allah azidumishe kwa hali zake na sahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema. Tunamuomba Allah atujumuishe sote Firdaus al-Ana bighairi adhabi wala hisabin, tukiwa pamoja nao na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, ndugu zetu wa imani na damu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kizazi alichoturuzuku Allah anachoturuzuku na atakachoturuzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki kwa huruma wake Allah arhamar rahimin. Tunamshukuru Allah ambaye ametujalia kumaliza kwa salama mwezi wa Ramadhani. Wapo baadhi yetu miongoni mwetu ambao hawakuweza kumaliza Ramadhani kwa hali tofauti za sintofahamu. Kuna wale ambao wamesibiwa na maradhi, kuna wale ambao wametangulia mbele ya haki, kuna wale ambao Kwa njia moja ima nyingine yaliwatokea yale yaliwatokea yaliyoko baina yao wenyewe na Mola wao. Tunazidi kumwomba Allah atutakabalie ibada zetu zote tulizofanya mwezi wa Ramadhani na atupe ithbati ya kudumu na istiqama kwa ibada zote hizo tulizofanya, na atutakabalie, atusamehe kwa mapungufu yote ambayo amejitokeza kwa umbali na kwa ukaribu, kwa huruma wake na utukufu wake. Na tunazidi kumwomba Allah atudumishe chini ya nyao sahihi za Mustafa Muhammad salama kwa ufahamu mema wa ashabi tabiin na tabi tabi'in baada ya Ramadhani hadi Ramadhani nyingine hadi tutakaporejea kwake Allah, na huku akizidi kututhibitisha ala dinihi wa taatihi kwa utukufu wake ya dhal jalal wal ikram. Ni katika msafara huo wa kuendelea na kujitafakari na tujitathmini baada ya Ramadhani, ibada zote tulizofanya. Je, bado tuna moyo? Bado tuna ufahamu? Bado nafsi zetu zinaendelea kujitathmini na kujitafakari na kumwomba Allah ithbati tudumu na mwenendo zaidi ya ule tuliokuwa nao mwezi wa Ramadhani? Ima mimi na wewe tumejikuta tumekwenda upogo, tayari motivation tuliyokuwa nayo, tayari ule motisha tuliokuwa nao tumeuacha pale pale kwenye busati la Ramadhani. Na ni katika msafara huu ambapo shekhe wetu Sheikh Ahmad atatupeleka katika hali ya kuzidi kujitathmini Ramadhani yetu hii ambayo tumemaliza. Je, thamani yako inadhihirika vipi mbele ya Allah baada ya Ramadhani? Uko miongoni mwa wale ambao aliposema la'allakum tattaqun? Je, umeweza kuwa ni miongoni mwa wale waliorithi takwa, walioipata takwa baada ya Ramadhani? Je, uko miongoni mwa wale ambao la'allahum yarshudun, wale ambao wameweza kuthibitika kubaki na ithbati? Je, uko miongoni mwa wale ambao wanasikitika na wana majonzi makubwa kuona Ramadhani imekwisha kuwa katika mfumo ule wa masahaba ambao waliomba maisha yao mwaka mzima, maisha yao yote au ni Ramadhani, na walikuwa wakizidi kumwomba Allah baada ya Ramadhani kwa miezi 6 baada ya Ramadhani, wakimuomba Allah awatakabalie ibada zao zote walizofanya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu walijitathmini, wakajitafakari, wakajifahamu, wakajitambua, na ndio maana walikuwa wakimuomba Allah. Je, mimi na wewe tumesimama wapi? Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah na nyote mashuhuri wetu ambao mmehudhuria. Ni katika msafara huo tuzidi kumwazima na kuyahudhurisha masikio yetu ya moyo kwa shekhe wetu, atupeleke msafara huu ili tuzidi kujitathmini zaidi na kujifahamu zaidi, na tumuombe Allah atupe taufiki ya kuweza kumsikiliza kwa yale ambayo ametuandalia kusikia leo kupitia yeye, hususan katika tadabbur ya aya hii ya Suratul Furqan, sura 25 aya ya 77. Bila kuchukua muda pale, tafadhali mashkura Sheikhana Hana Al-Fadhil, tupeleke msafara huu inshallah.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza Allah aliyetufahamisha katika kitabu chake katika Surat Al-Anfal akisema, akituita, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, ikiwa mtakuwa na taqwa, basi matokeo yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakupeni furqanan, uwezo wa kubainisha baina haki na batil, vizuri na libaya. Sio tu hiyo, wayukaffir ankum sayiatikum, na vile vile Mwenyezi Mungu atakusameheni makosa yenu, wayaghfir lakum, na atakughufirieni, atakusameheni vile vile. Wallahu dhul fadli adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi mwenye fadhila iliyokuwa kubwa kabisa. Tuanze na aya hii kwa sababu tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao lengo lake ilikuwa ni kupata takwa, na matunda yake, miongoni mwa matunda ndiyo kama haya Mwenyezi Mungu anatuambia, ikiwa mtakuwa na takwa, basi Mwenyezi Mungu atakupeni ule uwezo wa kuweza kupambanua baina haki na batil, na vile vile atatusamehe makosa yetu na kutusamehe madhambi yetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min ahli taqwa, kuwa miongoni mwa watu wenye taqwa. Naam, ndugu zangu, Ramadhani imekwisha. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu zote katika Ramadhani. Mausiku yale ya kusimama tarawih yamekwisha yote, visomo vya Qur'ani vimekwisha, na ile atmosfia ya Ramadhani yote imekwisha. Yaani ile jau ambayo tulikuwa nayo katika Ramadhani imekwisha, na usiku sasa umerudi kama kawaida, na misikiti mingi imekuwa haijai tena kama zamani, na ile Qur'ani tulikuwa tukisoma pengine tumeshazurusha kwenye makabati na nini, tunasubiri tena Ramadhani ijayo insha Allah. Kwa hiyo hichi kipindi cha baada ya Ramadhani ni kipindi kizuri cha kuweza kutafakari kwa maswali, kujiuliza baadhi ya maswali. Na miongoni mwa maswali ya kujiuliza ni kwamba Ramadhani imekwisha, lakini je, Ramadhani imetubadilisha? Qur'ani tumeisoma kwa wingi Ramadhani na tumeisikiliza kwa wingi Ramadhani. Je, Qur'ani tuliyoisoma au tuliyoisikiliza imetubadilisha? Ramadhani lengo ilikuwa ni kupata taqwa, la'allakum tattaqun. Swali la kuuliza, je, hivi taqwa ambayo tumeipata katika Ramadhani tunaweza kuendelea nayo baada ya Ramadhani? Haya ni baadhi ya maswali katika kipindi hichi cha baada ya Ramadhani, lazima tujitathmini na kujiuliza, kwa sababu tumepewa project na Allah, tumepewa msimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima baada ya msimu tunajitizama, tunatathmini, na lengo la msimu tunalifahamu. Kwa hiyo Ramadhani tunaijua ilikuwa ni mwezi wa juhudi ilizokuwa kubwa, ilikuwa ni mwezi wa discipline na adabu ambayo tulikuwa nazo katika Ramadhani. Ilikuwa ni mwezi wa kupambana na nafsi yako, yale Mungu amekataza unayaacha, hata mengine ya halali unayaacha mchana. Kwa hiyo Ramadhani ilikuwa ni madrasa, ilikuwa ni ground ya kuweza ya kufanya juhudi ya kuweza kutumia ile kuweza kufanya kazi na kuweza kutazama imani zako, imani yako na takwa yako. Kwa hiyo mtihani uliokuwa kubwa au kipimo sio hakiwa kwa wakati wa Ramadhani. Namna ya kujipima, namna ya kutizama mtihani ni baada ya Ramadhani. Hapo ndio panakuja, na hivi sasa ndio kipindi cha kuweza kujiuliza na kujipima na kutizama mtihani kama kweli hivi sasa niliyapata yale katika Ramadhani au vipi. Kwa hiyo hichi ni kipindi kizuri cha kufanya tadabbur, cha kureflect kwa yale yote ambayo tumeyapata katika Ramadhani na kuweza kupima vile vile yale matunda ya Ramadhani, ya ibada ambazo tulizozifanya katika Ramadhani, na kutizama matunda yale tunaendelea nayo baada ya Ramadhani katika maisha yetu ya kila siku. Hilo ndio ilikuwa lengo. Haikuwa msimu tu wa kufunga na kunini ikaisha, la, ni msimu wa kuvuna matunda. Sasa time ya kuvuna matunda ni huyu, na yale matunda je, tutaendelea nayo baada ya Ramadhani? Kwa hiyo swali la kujiuliza ni namna gani ya kujipima, ya kupima wewe na mimi matunda yale ya Ramadhani, au athari ya matunda yale niliyopata, mavuno ya Ramadhani, athari yake nitayaona vipi? Hilo ndio swali kubwa la kujiuliza, na pengine swali zaidi ya kujiuliza ni kwamba kila mmoja wetu baada ya Ramadhani, je, thamani ya yale ambayo tuliyoyafanya, thamani ile je, ninayo mbele ya Mwenyezi Mungu hivi sasa? Wanasema ma qadruka inda Allah wa wama waznuka inda Allah, ule uzito wako na thamani yako mbele ya Allah unaiona katika baada ya Ramadhani, una thamani gani baada ya Ramadhani? Haya ni maswali ya kuweza kujiuliza katika kipindi hichi, kwa sababu namna ya kuweza kujua thamani yako au kujua athari ya yale ambayo uliyoyafanya au kujua je, nina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatembelea hii aya ambayo tumesomea na Sheikh Hassan hapa, aya muhimu sana katika ile mlolongo wa kuweza kutafakur na tadabbur aya za Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Surat Al-Furqan, ni sura ya 25, aya ya mwisho kabisa, aya ya mwisho kabisa. Unapotazama Qur'ani, ukiitizama vile Mwenyezi Mungu alivyopanga katika misahafu, unaweza kukutana aya ya mwanzo inakupeleka kwenye jambo fulani, au aya katikati au aya za mwisho ambazo zinakupa mazingatio fulani. Sasa katika hii aya ambayo ni sura ya 25, inapendeza ndugu zangu, ili uweze kupata faida ya kitabu hichi cha Allah, hebu funua msahafu hapo, tizama aya 25 Surat Al-Furqan, mwisho kabisa aya. Na hii aya utakavyoiona, kabla ya hapo Sheikh Hassan katusomea kipande, ni kwamba kabla ya aya hiyo Mwenyezi Mungu atuletea sifa za waumini, sifa za waja wa Allah, sifa za waja wa Mwenyezi Mungu ambao aliita Ibadur Rahman. Akasema mnataka kujua Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Akaleta sifa 12. Allahu Akbar, sifa 12 utazitizama kuanzia aya 63 mpaka aya 74. Ni sifa 1, 2, 3 Mwenyezi Mungu anazipanga sifa 12 za watu ambao anawaita ni Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Nina wewe tujitahidi kuwa miongoni mwa waja hao kwa kujipamba na sifa hizi biidhnillahi. Aya kuanzia 63 mpaka 74 ni sifa hizo 12. Sasa baada ya kumaliza hizo sifa, mwisho wa aya anakuja kutupa mazingatio makubwa sana. Anasema hivi, qul, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie. Hii ni sura iliteremka kipindi cha Maka, na kipindi cha Maka ni kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akipambana na wale makafiri wasiomjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ujumbe ilikuwa ni ujumbe wa kuonesha kumjua Mungu, ujumbe wa kujua kiyama, ujumbe kujua kuna hisabu, ujumbe wa kuonesha ushirikina ambao unaofanya. Ndio ilikuwa khitabu hiyo. Na hapa akawapa sifa za waja wa Mwenyezi Mungu ni hizi, ni hizi, ni hizi, ni hizi. Hizo tunaweza kuzungumza kwenye darasa lingine, lakini unaweza ukajikita mwenyewe katika kuchukua tafsiri ya Qur'ani hata Kiswahili ukazipitia hizo sifa, utaziona sifa 12. Sasa namwambia Mtume, qul, waambie hao makafiri. Lakini utamu wa Qur'ani ni kwamba wale khitab ilikuwa ni kwa wale makafiri, lakini haya hii inatuhusu na sisi zama zote mpaka yaumul qiyama. Anamwambia qul, waambie, ma ya'ba'u bikum rabbi, hivi Mwenyezi Mungu Mola wangu hana haja na nyinyi, hana wahitaji sana Mwenyezi Mungu. He doesn't care Mwenyezi Mungu na nyinyi, kana kwamba hamna thamani yote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani ambacho kinaweza kukupa thamani? Yaani wewe ukikufuru huna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, huna thamani mwenye Mwenyezi Mungu. Ma ya'ba'u bikum rabbi, Mwenyezi Mungu hawajali kabisa nyinyi, hawajali. Lakini kitu gani kitakujali, kitakufanya Mwenyezi Mungu akujali? Kitu gani kitakufanya Mwenyezi Mungu akupe thamani? Anasema laula duaukum, laiti sio kuwa mnamuomba Mwenyezi Mungu, laiti sio kuwa ibada zenu, laiti kuwa imani yenu, laiti sio kuwa takwa yenu, basi mnakuwa hamna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni aya kwenye tadabbur, tafakkur, inatuhusu, anawaambia wale, kisha na wewe unaweza ukaiapply kwa sisi vile vile. Kisha anamwambia thamani yenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Hana haja na nyinyi Mwenyezi Mungu, hamna thamani. Yani la yara lakum qadran wala waznan, Mwenyezi Mungu haoni chochote kama mna thamani wala mna uzito wote, wala yubali bikum, Mwenyezi Mungu hajali. Kitu anachowajali nini? Laula duaukum, laiti haingekuwa nyinyi ni mwenye kuomba Mwenyezi Mungu, laiti sio kwa ibada zenu, basi hamna thamani. Anawaambia hivyo, lakini akwambia faqad kadhabtum, lakini baadaye nyinyi mnakufuru. Na kwa sababu mnakufuru, fasaufa yakunu lizama, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni lazima kwenu, mtaipata, itakufikieni. Sasa kwa sisi kipindi hichi na hasa kipindi cha baada ya Ramadhani, yani sura hii Mwenyezi Mungu hapa anatuambia kwamba hamna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Thamani yenu mbele ya Mwenyezi Mungu sio pesa zenu, sio mali yenu, mali zenu, sio position, sio status zenu, sio profile yenu, sio vyeo vyenu, sio rangi zenu, sio race yenu, sio familia zenu, kwamba mimi ni ahlu familia fulani na fulani na fulani, ni watu fulani, kabila fulani, kabila hivyo, sio thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Amna lolote. Thamani yako mbele ya Mwenyezi Mungu anasema ni nini? Laula duaukum, ai idha lam ta'buduhu, kama hamwabudu Mwenyezi Mungu, kama hamna ibada, hamna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Allahu akbar! Hii ndiyo thamani. Subhanallah. Yani tutizame hapa, laiti ingekuwa thamani ya watu mbele ya Mwenyezi Mungu ni cheo chao. Kuna watu walikuwa na vyeo. Laiti thamani ingekuwa ni kabila lako. Kuna makabila makubwa, watu wakubwa watukufu wa noble walikuwa katika Makuraish. Hawa wangekuwa ni watu wenye kuingia katika Uislamu mwanzo mwanzo tu ya Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu alichagua watu wa chini, hawana familia wala hawana mali wala hawana cheo, wakawa miongoni mwa wale watu karibu 10 wa mwanzo katika kuingia katika Uislamu. Hapa niwepe kidogo parenthesis ili kutizama, tukipiga picha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu unapoanza, watu gani walikuwa miongoni mwa watu 10 walioingia katika Uislamu? Miongoni mwa hao tunakuta kuna ma slave, watu ambao walikuwa wa chini kabisa, watu ambao yani min almustad'afin, watu katika weakest, wadhalili kabisa. Miongoni mwao Bilal, huyu alikuwa abd, alikuwa hana, yani alikuwa ni slave kabisa, mtu wa chini kabisa. Lakini miongoni mwa watu 7 walioingia katika Uislamu mwanzo kabisa, bidayati islam, mwanzo wa Uislamu, kuna mtu alikuwa anaitwa Suhaib Rumi. Hawa walikuwa ni watu wa chini wa kawaida tu. Khabbab ibn Arat, watu ambao waliadhibiwa. Alikuwa mtu anaitwa, mama mmoja anaitwa Sumaya bint Khayyat. Huyu ndio mama mwanamke wa kwanza shahida katika Uislamu, aliyopata shahada katika Uislamu wa kwanza, na mwanaye Ammar ibn Yasir, mume wake Yasir. Hawa walikuwa ni watu wa chini, hawana hata kabila ya kuweza kuwahifadhi, lakini Mwenyezi Mungu aliwachukua, aliwaweka kuwa ndio watu wa mwanzo kabisa kukubali Uislamu. Unaona hiyo kima, hiyo thamani aliyowapa Mwenyezi Mungu. Lakini wakina Abu Lahab ambao walikuwa ni Makuraishi wakubwa, viongozi, hawakupata nani kama hii. Hii kuonyesha kwamba thamani yako mbele ya Allah sio kabila, thamani yako mbele ya Allah sio pesa zako au mali zako, thamani yako mbele ya Allah sio cheo chako, bali thamani yako mbele ya Allah ni wewe kumkubali Allah, kurejea kwako kwa Allah ni ibada zako. Hiyo ndio thamani. Sasa ndugu zangu, nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba Ramadhani imetupa thamani mbele ya Allah. Ikiwa thamani ndiyo hiyo mbele ya Allah, basi Ramadhani kipindi hichi kimetupa thamani kubwa. Vipi? Kwa sababu katika Ramadhani sote tunajua kwamba wengi tumeswali sana na ibada za swala za sunna, tumeamka usiku sana, tumesimama tarawih zaidi ya saa nzima, tunasimama tarawih siku 30, tumetoa sadaka nyingi, tumesikiliza Qur'ani kwa wingi, tumesoma Qur'ani kwa wingi katika Ramadhani, hizo ibada za usiku kwa wingi, dua tumezifanya kwa wingi. Kwa hiyo Ramadhani kumbe ni kipindi, kwa sababu hivi ndivyo vitu vya kutupa thamani mbele ya Allah. Kwa hiyo Ramadhani ime raise thamani yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa sababu kama huna hivi, basi rejea kwenye aya la ya'ba'u bikum rabbi, Mwenyezi Mungu hawajali kabisa, hajali, yani hauna thamani mbele ya Allah kama hauna hizi ibada. Kwa hiyo clearly Ramadhani imetupa thamani hii, yani imeturudisha katika ile asili ya maumbaji ya uumbaji wetu, ni kwamba asili ni ibadatur rahman, ibadatullah, kumwabudu Mwenyezi Mungu, na tumejikita sana katika Ramadhani kwenye hilo. Sasa kunakuja swali sasa, ikiwa ni hivyo, swali muhimu la kuzingatia ni kwamba je, baada ya Ramadhani thamani hiyo bado ninayo mbele Allah? Nafasi hiyo bado ni ngali mbele Allah? Kwa sababu kama baada ya Ramadhani tumeshajua thamani yetu mbele ya Allah ni zile ibada tulikuwa tukijikita kwa Allah katika Ramadhani, hizo tulikuwa tukizifanya. Ikiwa thamani ni hiyo, Je, baada ya Ramadhani thamani hiyo tunaendelea nayo? Kwa sababu baada ya Ramadhani ikiwa mmoja wetu ataabandon, ataacha swala alikuwa akiswali, ataacha saumu ambayo alikuwa akifanya katika Ramadhani, ataacha zile sadaka alikuwa akifanya katika Ramadhani, ataacha Qur'ani kuisikiliza kama alivyokuwa anafanya katika Ramadhani, ataacha kusoma Qur'ani kama alivyofanya katika Ramadhani, ataacha mengi alikuwa anayafanya katika Ramadhani, basi mtu huyo anaonekana kwamba kayaacha yale mambo ambayo yalikuwa yanampa thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa unafanya swala tano, haya baada ya Ramadhani umegeuka na swala moja tu. Ulikuwa unafunga, hufungi tena baada ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Unakuja kuyaacha moja moja yale yote ulikuwa unayafanya katika Ramadhani, kwa sababu hizi ibada ndio zilikuwa zinatupa thamani mbele ya Allah. Ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, huna thamani mbele ya Allah bila kuwa ni hizo ibada zako, huna thamani. Kwa hiyo Ramadhani imetupa nafasi hiyo ya kutupa thamani kubwa kwa Allah kwa sababu ya ibada zetu. Ramadhani imeturudisha kwa yale yale ambayo lengo letu la uumbaji wetu ni nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha yote ya Muislamu yanazungukia katika ibadatullah, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo maisha yote, the entire life of a Muslim, maisha yote ya Muislamu. Na hii sio hali ya season. Ni maisha yako mazima, kwa sababu tunaambiwa na Allah, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ibada ya Mola wako basi we ifanye mpaka vile utakavyokufa, kwa sababu haya ndio vitu vya kukupa wewe thamani. Ndugu zangu, tunasoma katika kwa wanazuoni wetu wanatuambia hivi, zingatia hili neno la wanazuoni, wanatuambia kwamba alfarqu baina ramadhani maqbul wa ramadhani dha'i', tofauti ya Ramadhani ambayo imekubaliwa na Ramadhani ambayo imepotea kabisa. Ramadhani ambayo imekubaliwa utaijua vipi? Na Ramadhani kama haikukubaliwa utaijua vipi? Wanasema ma tafaluhu ba'da Ramadhani, ni yale utakayofanya baada ya Ramadhani ndio itakuwa ishara kuonyesha kwamba Ramadhani yako hapa Mwenyezi Mungu alikubali, au Ramadhani yako Mwenyezi Mungu haikukubaliwa, hiyo ilikuwa umepoteza muda wako tu. Yale hali yako ya ibada baada ya Ramadhani ndio itadetermine, ndio itaweza kuthibitisha kwamba Ramadhani yako ilikuwa ilikubaliwa au haikukataliwa. Kwa hiyo test kubwa ni ya kupima, kipimo ni baada ya Ramadhani ndio utajua kwamba Ramadhani yangu ilikuwa successful, ilikuwa vizuri au haikuwa vizuri, kwa sababu Ramadhani ni training ground, yani ni uwanja wa kuweza kutumia haya mambo yote ili iweze kuweza kupata thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunarudi katika lile swali kwamba je, hii thamani baada ya Ramadhani bado ninayo? Na namna gani nitaweza kudhihirisha hii thamani yangu kwa Allah baada ya Ramadhani? Aya hapa ndo nani? Kwa hiyo mazingatio ya kwanza hapa ni hii aya inatuonesha thamani yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni ibada tunazozifanya. Na Ramadhani Mwenyezi Mungu kumbe anatupa season kila mwaka ili kuturudisha tuweze kurudi kwenye kupata ile thamani mbele ya Allah, ili tuendelee na thamani hiyo baada ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Ni kama vile inatupa energy, yani inakuamsha zaidi ili kupropel ile hadhi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kila mmoja wetu ajitizame baada ya Ramadhani, ibada zangu ziko vipi? Je, zime drop? Nimerudi kule mwanzo au nimepata kuendelea au sikupata kuendelea? Ile ndio ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili ni kutaka kutizama sasa mifano gani, namna gani unaweza kujua katika sign gani, dalili gani ambao unaweza kuchukua. Dalili ni nyingi sana ndugu zangu. Kutaka kujua dalili za Ramadhani yako imeikubaliwa vizuri ni baada ya Ramadhani, na utaijua katika mambo matatu: katika uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada zako zile na Mwenyezi Mungu. Utajua vile vile Ramadhani yako kama ilikuwa vizuri katika uhusiano wako wewe na watu wengine, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Ramadhani imetupa adabu ya kuwa na subira, ya kuwa na control ndimi zetu, kufanya yani tabia Imetuboresha tabia fulani. Sasa baada ya Ramadhani lazima yale maboresho lazima yaonekane katika mahusiano yako wewe na watu wanaokuzunguka, katika mahusiano yako hata na wale wasiokuwa Waislamu. Iko vipi? Je, bado ulimi wangu kusengenya sengenya? Bado nasikia sikia uongo uongo? Bado na dharau dharau wengine au vipi? Hili ndio unaweza kujiona katika uhusiano wako wewe na watu. Lakini vile vile kuna area nyingine ya kutizama, ni uhusiano wako wewe na nafsi yako mwenyewe. Je, yale maasi nilikuwa nikifanya sana na nikaacha katika Ramadhani, je, nimeendelea nayo? Uhusiano wako wewe na nafsi yako. Hizo ni area tatu ambazo zinataka kila area moja kuichambua zaidi. Lakini leo tuishie kwenye jambo fulani tu la kutizama dalili ya Ramadhani yako, kama kweli Ramadhani hii ilikuwa makbuli, ilikuwa imekubaliwa. Na dalili hiyo tunaitizama kwenye mnani moja ambayo ni sign moja ambayo tulikuwa tukiifanya sana katika Ramadhani. Sasa tutizame baada ya Ramadhani, je, tuliendelea tunayafanya? Sisi wote, wengi wetu, na pengine sisi wote, mashallah, kuna juhudi fulani ambayo tuliifanya katika Ramadhani, na juhudi hiyo ilidhihirika kwako na kwa familia yako ya karibu, na pengine katika jamaa zako. Na juhudi hiyo ni kwamba sote tulikuwa tukiswali salatul fajr tena kwa wakati wake. Labda utachelewa mara moja, umepitiwa na usingizi na nini, lakini majority ni kwamba tumejitahidi kuswali salatul fajr tena kwa wakati katika Ramadhani siku 30. Na wengine wameswali salatul fajr jamaa kwa sisi wanaume. Kwa wengi tumeweza kufanya nini? Kuamka salatul fajr tena katika kipindi cha baridi kwa sisi wenye kuishi huko Ulaya. Tumeweza katika Ramadhani siku 30 kuchukua ile blanketi yako unaitoa, unaamka, unakwenda kutawadha, unaenda kusali. Kama utarudi kulala, lakini umeamka kwenda nani? Katika Ramadhani siku 30 tumeweza kuitikia wito wa Allah wa fajri. Allahu Akbar. Tuweza kuamka katika swala ambayo inasemekana na Mwenyezi Mungu anaidescribe swala hiyo kwamba inahudhuriwa na malaika. Kisomo cha Qur'ani cha salatul fajr kinahudhuria na malaika. Tumeweza kuamka katika swala hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu, inna Qur'ana al-fajr kana mashhuda, hakika Qur'ani inayosoma katika fajri, katika salatul fajri, hakika swala hiyo ya fajri inahudhuriwa na malaika. Katika kufanya hivyo katika Ramadhani yote ni kwamba tumeprove kwa sisi wenyewe kwamba kumbe tunaweza kuamka siku 30, kumbe tunaweza tukajibu tukaitika wito wa fajri, adhana ya fajri. Tumeweza kuprove kwamba kumbe tunaweza kumkubali Mwenyezi Mungu kuliko kuendelea na usingizi. Tumeweza kuprove kwamba katika kuswali salatul fajri tunaweza kuamka kuswali ili tuweze kupata ule ulinzi wa Allah kwa siku nzima, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, man salla al-fajr, wa fi riwaya man salla al-fajr fi jamaa, atakaye swali salatul fajr au akataka swali salatul fajr kwa jamaa, fa huwa fi dhimmati llah, mtu huyo yuko chini ya ulinzi wa Allah, yuko under the shield of Allah, yani yuko katika protection ya ulinzi wa Allah siku nzima. Wewe unamaliza kuswali, basi una ulinzi wa Allah siku nzima yako ile, na tumeweza kufanya hivyo. Ina maana kumbe Ramadhani imetuprove kwamba kumbe tuna nguvu, tuna uwezo zaidi ya vile tulikuwa tunafikiria. Haya, message ya kubaki nayo ndugu zangu ni hii: Ramadhani imekwisha, Ramadhani imekwisha, salatul fajri, salatul fajri imekumisi, salatul fajri yunadik, inakuita salatul fajri. Vipi salatul fajri? Vipi salatul fajri? Immediately baada ya Ramadhani na misikiti imekuwa empty. Mlikuwa mnaswali msikiti unajaa, baada tu ya Ramadhani imekuwa nusu au imekuwa robo ya watu au inakuwa ni safa mbili. Unajiuliza hawa watu wote wamekwenda wapi jamani? Kana kwamba baadaye Ibilisi amerudi na mashetani yake yote na nini kutusahaulisha ile jambo ambalo ni jambo lilikuwa linatupa thamani. Napenda hadithi moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Alikuwa akitembea, alikuwa na masahaba kisha wakafika sehemu, akapita akaona kaburi, akawauliza akawaambia, man sahibul qabr, ni nani mtu mwenye hii kaburi amezikwa hapa? Qalu, wakamwambia fulani, ni fulani ndio kazikwa hapa. Sikiliza vile akasema, akamwambia basi, faqal rakaatani, rakaa mbili, ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum. Huyu mtu amezikwa humu, basi rakaa mbili ni bora kwake kuliko hata dunia yani yote. Rakaa mbili kwa huyu mtu yuko ndani ya kaburi ni bora kwake, anapenda hizo rakaa mbili kuliko hata dunia nzima na vyote viliko ndani ya dunia. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyu mtu akipewa nafasi ya kurejeshwa duniani, kisha akaambia bana, tunakupa choice mbili, kuswali rakaa mbili au tunakupa dunia nzima na vyote na mali zote za duniani uwe na vyo vya kwako. Sio Uingereza tu, wala sio Ulaya, wala sio Marekani, dunia nzima na mali zote, utachagua lipi? Swali rakaa mbili au dunia na vyote vilikuwa na mali zote za dunia? Basi huyu mtu kwa thamani ya rakaa mbili, kwa sababu hii ndio inampa cheo kwa Allah, atachagua rakaa mbili kisha arudishe kaburini. Unaona hivi, rakaa mbili tena, hizo rakaa mbili hizo ni rakaa mbili za sunna, kwa sababu hili ndio jambo linakupa thamani. Ma ya'ba'u bikum rabbi, kitu gani kinakupa thamani kwa Mola wako? Laula duaukum, bila kuwa ibada zenu. Na hii swala ndi katika ibada, tena rakaa mbili za sunna. Haya, tukirudi kwa salatu alfajr, rakaa mbili za salatu alfajr za sunna, hapana zile za maktuba, yani zile za faradhi. Rakaa mbili kabla salati alfajr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema rakaata alfajri, rakaa mbili za fajri za sunna, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vyote vilivyokuwa ndani ya dunia. Sasa hivi tazama dunia na struggle, tunapigana na mabombi kila siku, tunakwenda huku na yote haya na kutafuta mali na nini na vyeo vyote vya dunia. Basi rakaa mbili zako za salatul fajr za sunna kabla hujaswali, basi ni bora mbele ya Allah kuliko dunia na vyote vilivyokuwa navyo. Kukuonesha hii ndiyo thamani yako mbele ya Allah. Allahu akbar. Ndugu zangu, Ramadhani imekwisha, lakini salatul fajri bado ipo na misikiti bado ipo kwa sisi wanaume, na haya na applicable kwa wanawake vile vile. Sio kwamba kina mama hamtakii kuswali salatul fajri kwa wakati wake, na kina mama vile vile hauendi kuswali jamaa msikitini, lakini nyumbani amka kwa time yako kama vile ulivyokuwa ukifanya katika Ramadhani. Sasa Ramadhani imekwisha, fajri bado ipo na Mwenyezi Mungu bado yupo. Mwenyezi Mungu aliyekuwa anakuita katika Ramadhani uswali, ndio yule yule Mwenyezi Mungu anakuita uje uswali vile vile baada ya Ramadhani. Kwa hiyo usiachii salatul fajri ikakwambia vipi, yuko wapi yule aliyekuwa akiswali salatul fajri katika Ramadhani? Usiachii saumu ambayo ulikuwa unazifanya katika Ramadhani ije kukwambia vipi, yule alikuwa akisaumu Ramadhani, bwana hasaumu tena, akaacha zote. Usiachii yule Qur'ani kakwambia vipi, yule alikuwa akisoma soma Qur'ani, akisikiliza zile za Qur'ani, yuko wapi baada ya Ramadhani? Usiachii sadaka ulikuwa unazitoa kwa Ramadhani ikakwambia sadaka vipi, mbona hautoi tena baada ya Ramadhani? Hapa kuna endelevu, kuna kuendelea, hakuna kustopu ibada. Istiqama, tuendelee. Usiachii ibada zikaja na kuuliza vipi, mbona umekaa kimya, mbona uko wapi katika Ramadhani, ulikuwa wapi? Si ulikuwepo? Katika kufanya hivi, usije kujikuta kuwa miongoni mwa wale watu ambao wanaambiwa jamani, njeni mswali, alafu hawataki kuswali. Wa idha qila lahum irka'u ay sallu la yarka'un la yusallun. Katika Surat Al-Mursalat Mwenyezi Mungu anasema wa idha qila lahum irka'u, wanapoambia mrukuu, yani mswali, la yarka'un, hawa waswali, hawa rukuu, yani hawaswali. Tusije kuwa miongoni mwao baada ya Ramadhani.
Katika Ramadhani tuliyafanya. Usije kuwa miongoni mtakuja kuambia irka'u, mswalini baada ya Ramadhani, alafu usiswali. Lakini ziada, tusije kujikuta kuna siku ambayo kesho tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutasimama mbele ya Allah na wataambia watu msujudu, alafu watu watashindwa hata kusujudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huko kwenye dunia ulikuwa husujudu, aya ulikuwa huswali. Yaumul qiyama, tizama hiyo mashhad, kama alivyosema katika Surat Al-Qalam, anasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Siku hiyo tasimama mbele Allah, siku nzito, wa yud'auna ila sujud, watu wataitwa msujudu, alafu unajikuta wengine la yastati'un, wanashindwa kusujudu. Sio kama unataka, lakini unashindwa, viungo vyako havitakuruhusu sujudu. Kwa nini? Anasema Mwenyezi Mungu, khashiyatan absaruhum tarhaquhum dhilla, siku hiyo macho yatakuwa yana hofu, wamedhalilika kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun, walikuwa katika dunia wakiitwa, jamani, njoni tuswali, sio tu Ramadhani, hata baada ya Ramadhani tuendelee. Na wako na nguvu, wako na uwezo, wako na siha na afya vizuri, hali ya kuwa wako vizuri, lakini hawakuwa wanayafanya. Kwa hiyo hiyo siku ya Kiyama tutajikuta tunaitwa kusujudu, unashindwa. Kwa sababu gani? Huku ulikuwa unayafanya tu katika Ramadhani, baada ya Ramadhani haupo tena, unasubiri tena Ramadhani nyingine. Subhanallah. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu ni kama vile anatupa tahadhari, tusije kuwa miongoni mwa watu kama hao. Fursa ya Ramadhani tulikuwa tukifanya sujudi kwa wingi. Haya, baada ya Ramadhani test inakuja sasa. Je, utaendelea na sujudu? Ukirespondi hivi sasa ukaendelea, basi pengine na huko yaumul qiyama utakuwa miongoni mwa wale watu watakasujudu, wanapoitwa watasujudu. Lakini ukisema baada ya Ramadhani bana nitaswali, nitafanya bana ibada, ukapuuza, ukaghafilika, ndugu yangu, utajikuta na huko kuna uwezekano mkubwa ukawa ukashindwa hata kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, fajri, salatul fajri inakuita kesho, itakuita kesho asubuhi. Kwa hiyo tuitike wito wa salatul fajri, kwa sababu tulikuwa tunayafanya katika Ramadhani, na tujitahidi vile vile baada ya Ramadhani, ili tuwe na uwezo hata siku hiyo ya Kiyama tuweze kuweza kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo machache ambayo nimependa tukumbushane katika kipindi hichi cha baada ya Ramadhani. Thamani yetu mbele ya Allah ni hizi ibada tunazozifanya, kwa sababu Mungu ametuumba kwa sababu ya hilo. Anatupa msimu kila mwaka ili tuweze kupractice, fanya juhudi kurejea katika asili yetu na maumbile yetu ya ibada. Hiyo ndio thamani. Huna hiyo thamani, hata uwe na mali, uwe unatoka sijui familia ya wapi, uwe sijui wewe sijui ni nani, uwe sijui ni msomi wa aina gani, huna hivi, huna chochote mbele ya Allah, huna chochote mbele ya Allah, kwa sababu thamani ya mtu ni hizo ibada. Baada ya Ramadhani, je, thamani hiyo tunaendelea nayo? Yale tulikuwa tunayafanya katika Ramadhani tutaendelea nayo? Na hapa nimeleta mfano tu mmoja wa salatul fajr, ambayo ni swala ngumu na nzito, lakini thamani yake mbele ya Allah ni kubwa, iliyokuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tujitahidi sana kama dalili hii tuweze kurejea kwa Allah na kumuomba kwamba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min ahli al-fajr, kuwa miongoni mwa watu wa alfajiri. Allahumma ballighna Ramadhana awaman adida fi ta'atika. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kutupa Ramadhani nyingine nyingine zaidi na zaidi, lakini katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma thabbitna ba'da Ramadhan, Mwenyezi Mungu atupe thubut, istiqama baada ya Ramadhani, kwa sababu kuwa Ramadhani yetu kukubaliwa na kukataliwa ni hali yako mimi na wewe baada ya Ramadhani katika kuendeleza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio yalikuwa machache, inshallah tuachie hapa, kama patakuwa na maswali ili tubaki katika mada yetu hii ya leo inshallah. Nafikiri yatakuwa yanatosha. Mwenye yote ana swali inshallah tunaweza kujitahidi kuweza kukumbushana zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh. Salamu alaykum wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam.
Shukrani jazila kwa darsa nzuri sana Sheikh.
Naam.
Nilikuwa na ombi, Ulipitishia hapo Suratul Furqani aya 63 mpaka 70 na ngapi? Nilikuwa naomba uipitie haraka haraka tupate zile faida Sheikh. Maana nilikuwa nazisubiria tuzipate faida hizo Sheikh.
Yani tufanyaje?
Ulizungumza kama Suratul Furqani kuna faida 12 za watu waumini.
Yeah.
Nilikuwa nataka uzipitie haraka tuzipate faida Sheikh.
Surah Al-Furqan.
Kwa hii aya ulisema aya tangia 63 mpaka 70.
Haya. Haya, aha, sawa sawa.
Samahani Sheikh.
Haya, ngoja tuende haraka haraka, lakini nilikuwa nataka kila mtu ajitahidi bana, eh? Aya sina.
Ah, okay.
Aya, no, ngoja nipite tu haraka haraka baadhi ili tuweze kupata faida.
Tafsiri inakuwa iko clear vizuri na unapata kupata mwelewa, afu tukisoma tunaelewa zaidi Sheikh.
Naam, naam.
Shukran.
Kama unayo msahafu hapo inaweza kuwa ni vizuri zaidi. Haya, haraka tu ni sifa 12 ukizichunguza ni sifa 12 kwa haraka haraka. Wa ibadur rahman ameanza aya ya 64, 64, 63, 64, 63, 64. Wa ibadur rahman, na waja wa Allah, waja wa arrahman, mwingi wa rehma. Kawaita kwenye sifa hii, hakusema ibadullah, amesema ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Kaleta sifa zake, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale watu ambao wanapotembea katika ardhi wanakuwa wanatembea kwa staha fulani, humble, hawajinyanyui, hawajishiki kwamba mema mimi ndio mwenyewe, mimi ndio hivi, mimi ndio hivi, mimi ndio msomi. Humble, walishusha. Sifa ya kwanza. Wa idha khatabahumul jahiluna, wanapowasemeza wale watu majahili wasiokuwa na busara, wasiokuwa na elimu, wasiokumjua Mwenyezi Mungu wenyewe, qalu salama, wanajibu tu kwa amani. Chokoze leo Muislamu mwingine, atakwambia wewe kafiru, wewe kafiru wewe. Ya Allah, eh? Huyu ni jahili, hamjui Mwenyezi Mungu. Wewe umepata fursa ya kumjua Mwenyezi Mungu, mwambie yake thank you, asante, sawa. Kwa sababu unajua nikiingia kwenye discussion naye tutakuja nini, atafika mpaka kumchukana Mwenyezi Mungu bure. Kwa hiyo qalu salama. Sifa mbili hizo umeziona. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, ni wale watu wanakesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama, swala za usiku, jambo ambalo linakupa thamani mbele ya Allah. Unaona, katika Ramadhani tuliyafanya. Sasa baada ya Ramadhani, kwa nini hauswali hata usiku hata siku moja basi kwa wiki? Sifa hiyo nyingine tatu hiyo. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam, ni watu ambao katika kumwomba Mwenyezi Mungu, ukimwomba ya Mwenyezi tuondolee adhabu ya jahannama hiyo. Katika ibada unazozifanya, ibada unazozifanya katika Ramadhani, miongoni mwa dua yako lazima umuombe Mwenyezi Mungu, hiyo siku ya Kiyama tutasimama huko, kuna moto hisabu. Sasa niepushe Mwenyezi Mungu na moto huo wa jahannam, kwa sababu inna adhabaha kana gharama, adhabu yake hiyo haiachi mtu, hiyo ni nzito adhabu yake. Nne hiyo. Bwana Rama, una hesabu?
Sheikh, niko nafuata, niko vizuri.
Na nataka tuzihesabu bwana mpaka ziendelee, eh?
Nne Sheikh, tuko kwenye nne hapo.
Nne hiyo. Haya, tunaenda ingine. Walladhina idha anfaqu, ni wale ambao wenye sifa hii wanapotoa. Tulikuwa tunayafanya katika Ramadhani, tunahimizana sana, eh? Donation, donation, donation. Wanapotoa lam yusrifu walam yakturu, katika kutoa hawafanyi fujo katika kutoa wala hawafanyi ubakhili. Hey, wakana baina dhalika qawama, wako kati kwa kati. Maana kuna mtu anatoa mpaka anajikuta hana tena pesa imebaki nyumbani, na kuna mwingine anafanya ubakhili. Kuna watu ni rahisi anatoa mpaka anajisahau mwenyewe. La, Mungu anasema lam yasrifu, sio kutoa kwa israfu, wala yakturu, wala wafanyi ubakhili, wako kati kwa kati. Nina 10 bana, nitoe hata 2 ili ibaki na 8, natoa 3 nibaki na 7, maisha yaendelee. Sifa nzuri hiyo. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni watu wenye sifa hii Hawamuombi badala ya Mwenyezi Mungu wakamuomba na, au pamoja na Mwenyezi Mungu wakaomba tena miungu mingine. Wewe unaumwa, sio unaomba Mwenyezi Mungu shifaa na huku unaenda kwa waganga kuomba shifaa. Unaomba Mwenyezi Mungu shifaa na huku na ruhani wako jini unamuomba na yeye akusaidie. La yad'una ma'a Allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu usimchangie yeye kumuomba na kitu kingine. Sifa sijui ya nne ya tano hiyo, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq. Sifa nyingine, hawaui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu alikataza. Siingii katika masala ya kuua, jambo libaya sana. Wala yaznun, hawaingii katika mambo ya uzinifu, kwa sababu waman yafal dhalika yalqa athama, mwenye atakafanya hivyo basi atapata ni madhara yake ni makubwa zaidi. Endelea na hesabu. Aya nyingine, walladhina la yashhaduna zur, ni watu ambao hawaingii kwenye ushahidi wa mambo ya uongo. Kuna watu unaingia katika ushahidi, unakubali kwenda kuwa shahidi, kumbe unashahidi mambo ya uongo. Basi amekataza Mwenyezi Mungu, usiingii katika ushahidi wa mambo ambayo unajua ni ya uongo, afu wewe ukajitia kwenda shahidi. Sifa nyingine, wa idha marru billaghwi marru kirama, wanapopita katika mambo ya upuuzi basi wanapita kwa heshima zao. Unaweza kuwakuta jamaa wanafanya mambo yao mziki ya kiupuzi puuzi na nini, sio pita mwe bana mwe, mkaanza kuwatukana, mkaanza kwa nini. La, maru kirama, pita zako kwa heshima yako. We pita kwa heshima yako, linda ile heshima yako. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, haya ni watu wenye sifa hii, wanapokumbushwa aya za Mola wao lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawapiti katika aya hizo kama wakatia vizuizi au vipofu, kama vile hawasikii wala hawaoni. Kuna watu wanapewa mawaidha, anasikia mawaidha anajifanya kama hasikii wala haoni, na anaendelea vile vile alivyokuwa.
Naam.
Walladhina idha dhukiru, watu wanakumbushwa. Kuna watu wanakumbushwa, wanawaambia tolee na hizo aya bana, tushasikia mengi kama shekhe. Aya za Mola wao wanazifanyia istizaa hivyo, anaziba masikio kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuh, wanaziba masikio, hataki asikie aya Nuh unazungumza. Sasa watu wenye sifa za Ibadur Rahman hawana sifa. Hata kama jambo limekugusa wewe, likubali, kwa sababu sio la ule shekhe, sio la ule maalim, ni aya ya Mwenyezi Mungu, ni mafunzo ya Mtume, yasikilize, yatafakari baadaye, muombe Mwenyezi Mungu nijalie niweze kuyafanya haya. Hakuna yule anayeweza kuyafanya yote, hakuna yule asiyokosa, lakini heshimu yale maneno. Sema Mwenyezi Mungu, kweli hapa nimekosa, lakini nijalie Mwenyezi Mungu nisiyafanye tena haya, niepushe kwenye hili, ukatubu. Sifa nyingine, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, mwenye wale ambao katika dua zao wanaomba, Mola wetu tujalie katika wake zetu, wa dhurriyatina, na vizazi vyetu, qurrata a'yun, ile viburudisho vya macho yetu, tupe wake na watoto viburudisho vya macho yetu, yaani watu wake wazuri, waume wazuri na watoto wazuri. Kisha waja'alna lilmuttaqina imama, tujalie uongozi kwa wacha Mungu. Tuwe ni wenye kuwa miongoni mwa wacha Mungu, mstari wa mbele katika kuongoza mambo na kushughulikia mambo ya jamii. Kuna watu kushughulikia mambo ya jamii anajiweka nyuma kabisa, kama vile hayupo. Sifa hii ya Ibadur Rahman, anakuwa mstari wa mbele katika mambo ya ibada, katika mambo ya jamii, katika mambo ya kuendeleza dini. Sifa hizi zimeenea 12. Hao anasema Mwenyezi Mungu, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, watu kama hao malipo yao ni nini? Watapata ghurfa, yaani daraja zilizokuwa kubwa za pepo. Wayulaqauna fiha tahiyatan wa salama, humu watapata ni amani na maamkio na salama. Khalidina fiha, watakao peponi milele. Hasunat mustaqarran wa muqama, kituo hicho na makazi hayo ni mema mazuri kabisa kabisa. Kamaliza hizo sifa, ndio anakuja sasa kutuambia qul, waambie ona hizo sifa zote, kisha anaambia sikilizeni, ma ya'ba'u bikum rabbi, Mwenyezi Mungu asingekujalini, hawezi kuwajali Mwenyezi Mungu bila laula duaukum, bila kuwa ni kuomba kwenu, bila kuwa ni ibada zenu, bila kuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio kinawapeni thamani, ndio kinawafanya Mwenyezi Mungu awajali. Bila hivyo Mwenyezi Mungu hawajali kabisa. Unaona vile yani connection between hizo sifa unazo ndizo zinakupa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Bila hizo huna thamani mbele ya Allah. Uwe shekhe, uwe maalimu, uwe sijui jambo fulani, uwe nini, bila hizo sifa utashindwa na mtu mdogo kaingia mdini juzi, lakini moyo wake uelekeza kwa Allah na ibada zake. Na wewe umekaa umezaliwa katika dini miaka na miaka, huna sifa kama hizi, huna thamani mbele ya Allah. Ndio maana nikatoa visa wale ambao walikuwa ni watu wa chini wadhalili, lakini Mwenyezi Mungu kawachagua kwao wakawa miongoni mwa watu wa kwanza, mstari wa kwanza kuikubali dini ya Allah, na wengine wakafa mwanzo kabisa, na walikuwa ni watu wadhalili wa chini kabisa, maslave. Nini thamani ya Allah ni hivi? Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo hebu rudieni tena kuzisoma zaidi ili utizame moja moja na kuomba Mwenyezi Mungu akupe hizo sifa inshallah.
Barakallahu fi Sheikh. Nashukuru sana Sheikh. Yaani nimeneemeka, nimefadhilika sana kwa sababu ukitizama darasa letu, yani hizo aya zimekava darasa letu.
Naam.
Kumbe ni sisi jukumu letu kumwomba Mwenyezi Mungu taufiki atuongoze na tuzifanyie kazi hizi aya, si kuzisikia tu, tuzifanyie kazi maana tuzitendee haki. Tufanye kila aya moja moja kisi imetafsiri, tuifanyie kazi na tuwe katika hiyo hali. Na Mwenyezi Mungu atuongoze. Vile vile Sheikh, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri ambayo tumeneemeka kabisa, ni darasa vizuri.
Naam.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie baada ya Ramadhani yetu tuendelee na tabia njema kama tuko kwenye Ramadhani.
Tuzidishie zote.
Shukran Sheikh. Barakallahu fik.
Kwa yako inshallah. Na ukiona sifa hizi tulizifanya katika Ramadhani, wengi tulikuwa na sifa hizi katika Ramadhani.
Na kweli Sheikh.
Sasa question inakuja baada ya Ramadhani, tuzidrop hizi sifa, tusiwe nazo tena?
Au.
Hilo ndio jambo la inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barakallahu fikum Sheikh kwa darsa lizuri. Vipi Sheikh, laidi ilikwenda salama?
Naam, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atubariki sote, atujalie yale tuliyofanya, atuweke kwenye mizani ya mema yetu na tuikute Ramadhani nyingine inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Naam.
Allahumma amin. Naam Sheikh, swali langu ni kuhusu nia, maana nakumbuka kwenye Ramadhani mlitusomesha kuhusu kuswaumu unaweka nia. Naongelea upande wa sisi wanamama tuliokula mchana. Je, na hivi utaweka ile nia ya kusema mimi nitafunga kesho? Ndio swali langu hilo, sijui kama nimeeleweka.
Naam, kila ibada ina nia. Hata unataka kutoa sadaka lazima una nia. Unatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unatoa sadaka kuonesha watu, unatoa sadaka kwa nini? Hata unataka kusali rakaa mbili, ina nia vile vile. Kila kitu kina nia. Innamal a'mal binniyat. Mwenyezi Mungu anakulipa kutokana na ile nia ambayo uko nayo kila kitendo, sio tu cha saumu. Hata swala unasimama, je, unaswali dhuhuri, unaswali fajri au unaswali isha? Yote ina nia ndani ya moyo wako unasimama. Mfano wewe salat al-fajr tuna rakaa mbili za sunna, kisha unasali rakaa tena mbili za faradhi. Hapo hapo unamaliza mbili hizi, unamaliza mbili hizi. Kitu gani kinatofautisha baina hizi mbili na hizi mbili? Zote ni mbili. Kitu gani kinatofautisha kwamba hapa nimeswali sunna na hapa nimeswali faradhi? Ni nini? Nikuulize dadangu. Naam ukhti, tuko pamoja.
Naam Sheikh, tupo pamoja.
Unaswali rakaa mbili za sunna kabla salati al-fajr, kisha baadaye unamaliza unaswali tena rakaa mbili za faradhi.
Naam, naam,
Zote ni mbili na hizi ni mbili. Kitu gani kinatofautisha hizi kwamba hizi ni sunna na hizi ni faradhi?
naam. Nia.
Nia. Barakallahu fik.
Mashallah.
Yes.
Wa yako.
Kwa hiyo hata saumu kiswali, hiyo ni saumu ya faradhi, hiyo ni swali ya sunna, unaweka nia vile vile. Japokuwa baadhi ya wanazuoni wanasema swala unaweza kaamka bana, nilikuwa sina nia jana usiku, lakini nimeamka asubuhi na nikakusudia tu bana, acha nifunge. Inajuzu katika saumu hizi za sunna. Lakini kila kitendo nenda nacho na nia yako, kwa sababu malipo yanakuja kutokana na ile nia ambayo ulikuwa nayo. Wallahu a'lam. Naam.
Barakallahu fikum Sheikh.
Wa iyyakum. Naam. Sasa nakuna yote mwenye swali au mtu aandike vile vile kama anataka kuandika swali.
Au darsa limeeleweka vizuri? Naam, Sheikh Hassan, vipi, kuna swali lolote?
Naona huku kwenye chati hamna swali.
Amna. Naam.
Lakini nafikiri kwamba la muhimu kusisitizia tu ni watu tujitahidi tukaisome hiyo Suratul Furqan, ni mwisho mwisho huko wa sura yenyewe. Kila mmoja ajitahidi kwa hiyo msahafu wa tafsiri uliokuwa nao, twende tukajichunguze, yani kwenye tuchukue kwamba ni kioo chetu cha kuweza kujitathmini, hususan baada ya Ramadhani, ni msimamo upi ambao tumebaki nao katika ibada ambazo tumefanya. Na tukikumbuka msimamo ule wa ashabi rasuli, walikuwa wakimuomba Allah baada ya miezi sita baada ya Ramadhani, wakimuomba Allah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wakimzidi kumuomba Allah watakabalie ibada zote walizozifanya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu walijipanga na wakawa na ule usahali wa kuweza kukumbuka ibada walizozifanya, na ndio maana walikuwa wakizidi kumsisitizia Allah kumuomba watakabalie. Sasa hata sisi tujitahidi kuwakopi kwa hilo, kwa sababu hawa ni nyumati ambazo Al-Mustafa Muhammad sama amesisitizia, tukitaka sisi kuweza kufarijika, kunufaika na kuwa miongoni mwa warithi wema wa Firdaus al-Ala, ni lazima tuzifate nyayo za hawa, tukianza na mwenyewe Al-Mustafa Muhammad salama, ashabi, tabi'in na tabi tabi'in, nyumati hizi kuruni hizi tatu alizosifu Mtume. Kwa hivyo tujitahidi tusome sura hii, ni Suratul Furqan, sura 25, tukianza aya hiyo 64 mpaka huko mwisho 77, katika hali ya kuzidi kujitazama. Hawa Allah amewasifu hawa ni ibadur rahman wa ibadur rahman, waja wa mwingi wa huruma, ambaye tunamuimba siku zote zaidi ya mara 17 kwa siku, Arrahmani Rahim, Arrahmani Rahim, Arrahmani, Suratul Fatiha tunapoisoma. Na iwapo utakuwa umesoma tena kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim yako, tayari itakuwa ni mara nyingi zaidi ya hizo 17 tunamtaja Allah kwa sifa yake Ar-Rahman na hawa ambao Allah amewasifu. Kwa hivyo inshallah tujitahidi tusome sifa hizi na tusiwi waja wanaoabudu Allah kwa misimu tu. Yule yule Allah wa Ramadhani na ndio Allah wa Shawwal na ndiye Allah wa Shaaban kabla hata hiyo ya Ramadhani, na ndio anaendelea Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, Safar, miezi yote ni Allah yule yule. Na Ramadhani si kwamba imeondoka, lakini wanaoondoka ni sisi. Al-Mustafa Muhammad sallallahu ambaye Allah amekuja kutuelekeza sisi kusoma Ramadhani hayupo, lakini Ramadhani bado ipo, na sisi tutaondoka, Ramadhani itabaki. Na Allah yeye muumba, ndiye muumba wa Ramadhani na ndiye muumba wa miezi yote. Kwa hivyo tuendelee na ibada na kujitathmini sana, na hususan tujitazame kwenye dira ya hizo aya za Suratul Furqan. Kila mmoja ajitazame amesimama wapi toka Ramadhani yake na baada ya Ramadhani, na tumuombe Allah kwa huruma wake atutakabalie sote na atusamehe kwa mapungufu yaliyojitokeza na atudumishe ithbati kwenye dini yake na taa yake hadi turejee kwake na huko ameturadhia kuiritha al-Firdaus al-Ala bighairi adhabin wala hisab. Naam, Ahmed, nafikiri naona mpaka hivi hakuna swala kwenye chati, mada itakuwa imefahamika. Kwa hivyo unaweza ukatumalizia huko inshallah.
Inshallah. Inshallah. Ya Allah tutazidi kumwomba inshallah tujalie yote tuyasikie na tumeyasikia na tukayaweka katika amali zetu inshallah. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا من أهل التقوى، اللهم اجعلنا من أهل التقوى، اللهم اجعلنا من أهل التقوى، اللهم اجعلنا من أهل الفجر يا رب العالمين. اللهم ثبتنا بعد رمضان، اللهم بلغنا رمضان أعواما عديدا في طاعتك يا رب العالمين. إن شاء الله wiki inayokuja tena tutaendelea na durusi zetu, na baada ya wiki nafikiri mmoja au mbili inshallah tutakuwa tena na wataalamu wetu katika.